Kwenye uchawi mwingine, kwa sababu watu hawana ulinzi wa Mungu, wanasimama kwenye nyumba ya mama yako mzazi, wanachukua kivuli cha mama yako wakiwa wamesimama nje, halafu wanakisukuma kwa uchawi kija nyumbani kwako, halafu kile kivuli cha mama yako utakiona kwenye ndoto, kwa sababu unapolala usingizi roho hazilali. Kwa taarifa yako, ndio maana ukienda kulala kitandani hauoti huko kitandani, unaota huko sokoni Tengeru unanunua vitu, lakini kimwili unasema umetuambia sisi naenda kupumzika, lakini kwenye ndoto we mama linaisha kaya, unaenda wapi? Naenda soko kuu. Unapoenda kulala, kwa nini hauoti unalala? Kwa nini usiote hicho chumba ulichopo? Kwa nini usiote godoro ulilolalia? Hakuna mahusiano kabisa kati ya mwili wako na roho yako. Ndio maana anasema kesheni mkiomba katika roho. Amesema katika roho, mkeshe mkiomba katika roho, manake roho hazilali, na mbinguni hamna usiku wala mchana. Mbinguni hamna kulala. Wanaosema Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi ni ushamba tu wa kifikra. Roho hazilali, roho hazilali, wala mbinguni hakuna usiku wala mchana. Kwa hiyo ukifikiria kwamba ukienda mbinguni utalala, hamna kulala. Kulala tumepewa kwa ajili ya huu mwili.